Tunafikia hitimisho la mikutano yetu ya familia, na leo tuna somo ambalo linasema mlo usio wa kawaida. Mlo usio wa kawaida. Mara nyingi tunapoongelea habari ya mlo, Profesa Mtango amekuwa akifundisha namna ya kuweka miili yetu vizuri kwa vyakula. Kuna makosa mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa kujua au kutokujua, lakini elimu inatusaidia kuturudisha katika mstari. Sasa mimi leo siko hapa kuongelea ule nini usile nini, sio hoja yangu hasa, lakini milo haifanani. Hasa Waafrika tunaweza tukaelewa huenda hata kuliko watu wengine sana. Kuna mtu anakuambia nilipokula kile chakula mambo yangu yalibadilika. Leo kutana na binti moja yupo kwenye ndoa miaka 15, lakini anakuambia mchungaji, ndio sasa hivi kama akili inarudi baada ya miaka 15. Nikamuuliza kulikoni? Anasema kumbukumbu yangu tu kuna chakula nilikula na huyu kaka. Nilipokula tu nikaolewa. Sasa ilikuwa kuwaje mimi sijui. Lakini miaka 15 ndipo anaanza kushtuka. Sasa Waafrika sisi tumezoea kwamba mlo una maana fulani. Kwa mfano, makabila karibia yote ya Afrika, hasa Tanzania, ukisikia mtu anasengenywa kwa sababu ya chakula, hata kula kwako tena. Kama umenielewa nipungie mkono. Elewa hizi mila jinsi zilivyo. Msukuma anapokuja akikuta watu wanakula kwa mila ya Kisukuma, hakuna kuongea, unaendelea kula, mtaongea baadaye. Siku hizi wamechangamana changamana na Waswahili wakaanza kubadilika badilika. Lakini kwao unakuta mlo sio hoja ya kuambizana sijui itakuwa kuwaje. Chakula kipo, ni cha wote, umekikuta, songa mbele. Mpare akikukaribisha, ukimkaribisha Mpare mara moja, ukimwambia karibu, akisema asante, usimwamini. Hana maana hiyo kabisa. Wao kwa mila yao wanaambiwa ukiitikia haraka haraka unaonyesha una njaa sana. Huko kwenu hakuna chakula. Kwa hiyo huwa Mpare anakaribishwa mara tatu nne. Karibu, nimeshiba. Baba karibu. Nimeshiba, anambia kidogo tu. Mimi mniache tu kidogo. Karibu ukae. Basi nitajaribu. Yaani alikuwa na njaa ila hataki aonyeshe. Ni kama vile Singapore. Wa Singapore nao wana culture kama hiyo. Msingapore ukimkaribisha chakula, usimkaribishe mara moja. Maana wa Singapore wana tabia kusema nimetosheka. Lakini Msingapore ukirudia mara kadhaa ndipo anakaa. Sio Mmarekani. Usije ukaleta hizi hoja zako za kipare Marekani. Marekani ni simple. Can we have a drink? Ukisema I'm okay, anakuambia okay. Wewe ndio utaanza kuwaza, sijui ningekubali. Lakini ishaisha hivyo. Ndiyo culture ilivyo. Mzee Lekundayo atakumbuka siku moja tumeenda sehemu hivi Gwaza tunafanya injili na Pastor Lekundayo hapo. Mzee mmoja wa Kimasai akafurahia sana tulivyokuwa tumeongea naye, tuko naye karibu hapo. Kijana mmoja wa Kimasai akaja akaongea, akaniita mimi Mpare. Mzee Lekundayo anakumbuka history vizuri. Yule mzee wa Kimasai akasema asema Lumeki. Alisema yeye huyu ni Rumeki. Mzee akasema huyu sio Rumeki. Huyu ni Mpare. Sasa akamwambia kwani kuna tofauti gani? Kuna tofauti alisema, sitaisema hadharani. Ila akasema hivi, haki ya nani tungekuwa nyumbani kwangu ingekuwa kila siku tunachinja mbuzi hapa. Kila siku tunachinja mbuzi hapa. Unaona nguvu ya mlo? Yeye anaona huyu ni rafiki yangu. Hata jina la Lumeki mtu tu wa huku anagoma nisiitwe. Kwa sababu huyu mtu ni wa karibu kwangu, tuchinje mbuzi kila siku hapa. Katika masuala ya kibiashara, niongee na wafanya biashara kidogo dakika moja. Unapoenda kwenye negotiation ya biashara, kuna strategy tano muhimu lazima uwe nazo unapoenda kuongea masuala ya kibiashara, na ni za kisaikolojia. Unaweza uka lose tender au ukapata tender kwa jinsi ulivyoenda kwenye negotiation. Kwa hiyo mtu anaweza kwenda kwenye tenda anajikuta amekosa, kumbe uliingia vibaya. Namba moja, ulivyovaa itamwambia partner kwenye biashara, huyu mtu tuingie naye kwenye mkataba au tusiingie.
Ule muonekano wako wa kwanza anavyokutazama tu hivi anasema hatutoboi hapa. Maana t-shirt yenyewe. Akitazama hivi biashara iko sawa sawa hapa. Unapoenda kwenye negotiation ya biashara, kitu cha kwanza, cha pili, kingine muhimu kabisa, angalia aina ya usafiri unaokwenda nao. Wanakagua mpaka aina ya usafiri, anasema hivi tumpe mkataba au tusimpe kwa jinsi anavyoonekana. Namba tatu, hakikisha unakuwa na ujasiri, na ili uwe na ujasiri pangilia vitu vya kuongea. Usiongee kila kitu. Ikatokea umekaribishwa kula, kula kwa kiasi. Chupa ya soda imewekwa hapo, jamaa anataka akupe tenda ya biashara, unapiga chupa, wanavyokutazama, weka robo glass, robo glass, kunywa kidogo. Katika saikolojia ya biashara wanaamini ya kwamba ikiwa umeshindwa kujizuia kwenye chakula, huwezi kujizuia kwenye pesa. Negotiation. Kwa kuna watu ambao wana lose kwa sababu tu umeshindwa namna ya kuingia, uingieje hapo? Sasa kimataifa kwenye diplomasia, diplomasia zote ukizitazama watu wanakuwa na milo ya kidiplomasia. Na ikitokea umekaribishwa kwenye itifaki ya watu wakubwa, umefika pale wamekaa rais yeyote, waziri mkuu, yule ambaye ni mkubwa kwa wakati huo, anapoanza kula ndiyo fursa ya wewe kuanza kula. Akimaliza kula, hata kama hujashiba, ondoka, acha. Lakini watazameni wanavyokutana, mara nyingi sana wanaweza wakachukua glass alafu wanagonga pamoja, alafu wanakunywa. Ni mzee Putin pekee ambaye huwezi kumgongeshea glasi hivi hivi. Yule mzee wa Russia, si mnamfahamu eh? Yeye kwanza mpaka ajiridhishe hiyo glasi iko sawa sawa, kila kitu kiko sawa. Kuna bwana mmoja alikuja tu akamvalisha kapini hapa. Wakati anakuja na ile pini, bodyguard akamwangalia machoni, maana macho huwa yanasema. Kuwa makini na kitu kinaitwa mlo. Ukienda ukweni, elewa mila za wakwe zako kwenye chakula. Usije ukatutia aibu. Hawa watu wanakula kulaje? Kwa milo ina kawaida zake. Niliwahi kumtembelea rafiki yangu mmoja wa Kijapani, sikujua. Mimi huwa sipendi wali kabisa. Huyu bwana akatukaribisha wali wa Kijapani ambao unaitwa sushi. Nilipouona nikataka kama kukimbia kimbia fulani hivi. Rafiki yangu mwingine yuko kwa mbele ni engineer, akanitazama akanikonyeza. Akaniambia, yani maana yake kula utaharibu mambo hapa. Umepewa kitu cha maana kabisa. Kwa hiyo milo iko aina mbalimbali, inategemea na mazingira. Soma mazingira uweze kuelewa. Mlo unaweza ukakuletea mtu karibu au ukamfukuza mtu akaenda mbali. Mlo unaweza ukaleta rafiki au ukamfanya awe mbali rafiki. Mlo ni ishara ya urafiki. Wakati mwingine mnajua kabisa mtu anapokuja kwako akakwambia nimekuja na chakula changu, sitakula cha kwako, unajisikiaje? Vibaya sana. Si tumezoea Waafrika kwamba mtu anapokuja kwetu anakula pamoja na sisi. Zaburi 41 fungu la 9 kuna maneno haya: msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Kwa Waisraeli kuna urafiki, lakini mkaenda zaidi ya hapo, mkafikia kiwango cha mlo wa pamoja na ukawa uko huru kwenye nyumba ya mwenzako. Mwisraeli anasema wewe ni rafiki yangu wa karibu. Nikuulize swali, unajisikiaje? Msije mkanijibu kiunafiki sasa, maana mpo kanisani, tujibizane ile ya ukweli kabisa. Unajisikiaje mgeni amekuja mara ya kwanza nyumbani kwako, anaingia jikoni? Yaani ndio siku ya kwanza umemkaribisha, yuko jikoni, anatoa maelekezo, mafuta haya situmii, wekeni haya. Utamwona kichwa kimekaaje? Kina taabu kidogo. Mimi mara ya kwanza wakati naenda Marekani nilikaribisha chakula siku ya kwanza. Tumekula na mama mchungaji pale mara ya kwanza aliyetukaribisha, ametupikia yule mama vizuri kabisa. Baada ya kula vizuri, Mama mchungaji akasema mimi naenda kulala, huenda kesho tusikutane, nataka nikupe maelekezo kidogo. Nikamwambia sawa. Akaniambia jiko liko pale, friji hiyo hapo, takataka zenye maji maji huwa tunatupa hapa, kavu zinawekwa hapa, enjoy. Huku kwetu tunasema hawajaniheshimu. Ni kawaida. Msinione hivi, asubuhi nikaamka nikaenda kwenye lile jiko, sijawahi kuliona, nabonyeza wapi, nikajiongeza, nikaingia YouTube, nikajua kumbe linawashiwa hapa. Wao wanasema jisikie huru, yani hapa ona kama vile uko wapi? Nyumbani. Ina maana kwao ningelikuta kila saa natengenezewa, kumbe kwamba hawaniamini kuingia jikoni. Lakini kitendo cha kusema ingia jikoni, wamenifanya kuwa mtu wa karibu. Daudi anasema msiri wangu tena niliyemtumaini, aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino changu. Anataka kusema hivi, sikutarajia kwa mtu wa karibu kama huyu ambaye huwa tukipika chakula tuna share, tunakula. Mimi wakati nakuwa kulikuwa na tabia tunatumwa kwa majirani, nenda ukamuulize mama fulani wamepika mboga gani, sina hamu ya kula hizi majani majani, huenda kwao kuna maharage. Na unaenda unamwambia, unawekewa maharage kwenye chombo, unampelekea mama yako na mnakula vizuri. Siku hizi huwezi kufanya hivyo, maana tumbo likikata kuna kitu. Chakula changu, ishara ya kukubaliwa. Pia mlo ni ishara ya kukubaliwa. Kuna baadhi ya makabila ukienda, unapomkaribisha mtu, ukimpa chakula akipokea, hiyo ni ishara kwamba amekukubali. Lakini kuna makabila mengine ukifika, ukipewa chakula ni kwamba umekaribishwa. Baadhi ya mila za Mashariki ya Kati, unapoenda kuposa huruhusiwi kuongea mambo mengine yoyote. Ukifika nakwambia karibu chakula, nakwambia sitakula mpaka musikilize ujumbe wangu. Kwa lugha nyingine, ikiwa tumekubaliana ndipo nitakapokula. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ishara ya kukubaliwa pia. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura 25 fungu la 18. Kuna mwanamke mwenye akili anaitwa Abigaili. Au mnaowaita siku hizi superwoman. Huyu alitakiwa apate cheo cha superwoman. Ila alikuwa ameolewa na jamaa anaitwa Nabali, kichwa kibovu. Ila alikuwa na hela. Niliwaambieni hapa, kuwa na hela nyingi sio ishara ya akili nyingi, zinaweza tu kupitia mkondo huo. Ni kama Abigaili, amini Nabali. Sikiliza. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatoa mikate 200. Mikate 100 ngapi? Na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari. Hii shughuli sio ndogo. Yaani kupika mikate 200, viriba viwili vya divai, alafu kondoo watano wachinje haraka haraka watengenezwe, na vipimo vitano vya bisi, na vishada 100 vya zabibu, na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda kabla ya kwenda mbali sana. Sikiliza hili. Daudi akiwa na kikosi chake alilinda makundi ya kondoo ya Nabali usiku kucha. Aliona wachungaji wake wako mahali hapo wanachunga, kuna wanyama wanakuja wanahitaji kuchukua wale kondoo. Daudi akamwambia vijana wake ambao ni askari wake, akamwambia wasaidieni hawa, hawataweza kuzuia hawa fisi, wasaidieni hawa. Wakaendelea kulinda, wanalinda wanalinda mpaka asubuhi. Asubuhi jamaa Daudi akamwambia nendeni mrudi kwenu. Kurudi kule, siku moja Daudi akawa na njaa, akakumbuka asema kuna mtu fulani hapa anaitwa Nabali, ni tajiri wa kondoo. Niliwahi kumsaidia siku moja kulinda kondoo usiku mzima. Leo nina njaa, nendeni mkamuombe chakula. Wakatuma watumishi wake wakaenda. Swali la kwanza Nabali akauliza, sema ni nani aliyewatuma? Akasema ni Daudi. Akasema mimi siwezi kumlisha mbwa aliyemkimbia bwana wake. Daudi akapewa taarifa, akasema huyu anijui. Sasa Daudi anasema fungeni vizuri silaha zenu. Daudi anasema kesho tunaenda. Hakika katika nyumba ya Nabali hata bakia yeyote aliye hai, na kwenda kulipa kisasi. Mkimwona Daudi ni mtakatifu wa Mungu, msifikiri alikuwa mkamilifu. Yule jamaa akiamua cha kwake anatokeza. Ndipo akaambiwa Abigaili. Abigaili akashtuka akasema hapa cha kufanya kitakachosababisha tupatane ni mlo. Haleluya. Haraka sana akatengeneza mikate 200, viriba vya divai, kondoo watano wa kutengenezwa vizuri, wamechomwa wako sawa sawa, vipimo vya bisi, vishada vya zabibu Na mikate ya tini akavipakia. Fungu la 19. Akawaambia vijana wake, haya tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Anajua ubongo wake, anaweza akamrudisha huyo. Lakini mwanamke, angalia akili yake ya kwanza, anasema tangulieni, mimi nawafuata nyuma. Maana yake ni nini? Kama ujamaa hasira zake hazijapoa, awaangamize nyie kwanza, mimi nitafute pa kukimbilia. Iko smart kweli kweli. Fungu la 20, ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kutelemka penye sitara ya mlima, tazama Daudi na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta. Basi Daudi alikuwa amesema, hakika ni bure nilivyokuwa nikilinda nyikani, nyika yote alionayo mtu huyu, asipotewe na kitu chochote cha mali yake yote, naye amenilipa mabaya badala ya mema. Ndipo Abigaili alipomuona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi. Akili ya huyu mwanamke ni nini? Haongei na Daudi akiwa amesimama, anaanguka mpaka chini kabisa, akasujudu, kichwa kiko chini. Maana yake ni kwamba ukiamua kuniua unaweza, sina silaha yoyote, sina ujanja wowote, naomba unisikilize. Wakati huo Daudi akipiga macho kule anakuta nyama za kuchoma, akicheki pembeni anakuta mikate 200. Akina mama ndio nawaambia hivyo, na nyie muelewe, naongea lugha ya nani, ya Urusi hapa peke yake. Walioenda Urusi ndio wanaweza wakanielewa hapa. Andaa mazingira ya mlo. Akiangalia pembeni kuna vishada vya zabibu. Dada anakuwa anaangalia angalia, alafu ana njaa. Alafu mama amepiga magoti pale anasema nimekuja hapa. Fungu la 24, akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi, na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Ni kosa la jinai kukubali kumsikiliza. Huyu mama ukimsikiliza umeshageuza mpango. Yaani Daudi angelisema sikusikilizi. Aliposema tu sasa nakusikiliza, mama akaendelea, sikiliza maneno yake sasa. Nakusihi bwana wangu. Unasikia tu hiyo lugha hiyo? Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Nikana kwamba mama anasema nimeishi naye miaka hii kwa sababu tu nina akili nyingi, lakini ingekuwa hivi. Sikia, jina lake ndilo Nabali na upumbavu anao. Msije mkachanganya mafaili kati ya upumbavu na ujinga, ni vitu viwili tofauti. Mithali anasema mpumbavu hata kama ukimtwanga kwenye kinu na ngano, upumbavu huwa hautoki. Mjinga ukimwelimisha yuko sawa. Sikia anasema hivi, lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu uliowatuma. Kana kwamba anasema ningejua kwamba wale vijana wamekuja kwenye chakula, mbona ningepika? Na ili ujue kwamba niko serious, mbona nishakuja na chakula tayari kiko hapo. Mimi natambua kazi yako uliyofanya. Basi sasa bwana wangu aishivyo na Bwana aishivyo, na anasema basi sasa bwana wangu aishivyo Bwana Mungu huyo sasa Yahwe, na ishivyo nafsi yako, kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu, tena usijilipize kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali. Hujanielewa? Unasikia mkeo anakulaani. Hata mimi ningemwambia mama naenda ibada mwenyewe, baki guest, ubaki hoteli. Jamaa anasikia kabisa hapo, anasema adui zake wawe hivi. Yaani ina maana umeona mimi sifai. Angalia 27. Na sasa zawadi hii. Hey, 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 sikia hiyo. Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu. Hey, hey, sikiliza. Hasemi ule. Yaani huwezi kumwambia bosi wewe una njaa sana. Unasema mimi nile, nimekwambia nina njaa. Huwa wanakula vijana. Hujanielewa. Agano la Kale watu wazima na heshima zao wakienda kwenye kile chumba hiki hapa hiki. Simekielewa hicho chumba ninachokisema hapo nje unaingia hivi. Iko cha hapo hivi hapa. Kwenye mabasi tunaita kuchimba dawa. Huwezi kuandika naye mfalme akaingia wanasema naye mfalme akaingia ili kujihifadhi. Yaani huwa wafalme hawaendagi huko.
Hairuhusiwi mfalme akisinzia akasema nimechoka nataka nikalale, akaingia kulala. Hauruhusiwi mwandishi wake kuandika naye mfalme akaenda kulala, hairuhusiwi. Huwa inaandikwa hivi, naye mfalme akaingia ili kujifunika miguu. Hawalalagi, wanapata maono tu. Sasa hapa huwezi kumwambia nimekuletea ili ule. Umesikia mimi mlafi? Asema vijana wako hawa. Na kuomba ulisamehe kosa la mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote. Sikiliza kidogo hapa, itakusaidia katika maisha yako ya kiroho. Ikatokea kuna rafiki yako mmepishana kanisani, mkafikia kiwango ambako sasa mmepatana, mmesameheana. Moja ya ishara nzuri sana, kuleni mlo wa pamoja. Haleluya. Ukiona mmepatana, mnakwenda kwenye mlo wa pamoja, anakataa, hamjapatana. Moja ya kazi ya meza ya Bwana ni hii, ndio maana inaitwa ushirika mtakatifu. Mmepishana na mtu, mkakaa mkayamaliza. Siku ya meza ya Bwana nendeni mkaoshane miguu. Ukiona unaenda kumtawadha miguu mwenzako anakataa, amekataa msamaha. Mlo ni sehemu ya kuunganisha watu. Daudi naye akamwambia Abigaili, fungu la 32, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Yaani we mama una bahati, maana kuna kazi nilikuwa nakwenda kuifanya. 34, kwa kuwa ni kweli aishiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru. Hey! Aongea habari ya Nabali hapa. Amenizuia nisifanye nini? Kwa lugha nyingine, ningekuja nyumbani kwenu nisingebagua cha Nabali au cha nani. Kila ambaye ningemkuta hapo ningeshughulika naye. Dhambi moja inapiga ukoo mzima. Huja nielewa kiroho hapa, turudi tena kwenye mambo ya kiroho. Kuna makosa ambayo tunayafanya kwenye familia zetu, wakati mwingine yanaweza kuathiri hata ambao hawakuyatenda. Matokeo yake, usije ukaniletea hapa hatia yangu mbele za Mungu na matokeo ya makosa yangu ni vitu vile tofauti. Inapokuja hatia yangu mbele za Mungu, nasimama mimi kama mimi, ila matokeo ya nilichokifanya yanaweza kupiga mpaka watoto wangu ambao hawana hatia. Ndio sababu wakati mwingine kuna vitu inabidi mvigeuze haraka katika maisha yenu ili visiendelee kuleta madhara kwa watu wasio na hatia. Anasema kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki, hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapo pambazuka asubuhi. Ina maana ambao wangebakia ni wasichana tu peke yao, hao wengine wote ilikuwa wanamalizwa. Kosa kubwa sana hii. Angalia 35. Basi Daudi akapokea mkononi mwake vitu vile alivyomletea. Jamani, amekubaliwa hajakubaliwa? Akamwambia, haya, kwea kwa amani kwenda nyumbani kwako. Tazama, nimeisikiliza sauti yako, nami nimekubali uso wako. Ngoja niseme kidogo kabla sijafika karibu na mwisho. Unapoipeleka sadaka yako mbele za Bwana, je, una uhakika sadaka yako imekubalika? Na tukifika hapo watu wanasema, mchungaji, kwenye Agano la Kale ndio pekee sadaka ilikuwa zinakataliwa, lakini kwenye Agano Jipya sadaka haikataliwi. Kasome Biblia yako vizuri kabisa. Anasema nawe uiletapo sadaka yako, alafu ukakumbuka kuna mtu ambaye ana jambo na wewe, hasemi rudi na sadaka yako nyumbani, usije ukachanganya mafai. Anasema iweke madhabahuni, maana najua ukiondoka nayo unaweza ukaila. Kwa unapoileta na bahasha yako ile, lakini katikati ukakumbuka kuna mtu kule ambaye mimi na yeye mambo yetu hayako sawa. Mungu anakuambia hii sadaka yako ina hatari ya kutokubaliwa. Kwa hiyo ufanyeje? Usirudi nayo nyumbani. Anasema iache madhabahuni, weka hapo. Madhabahu ni nini? Kile chombo chetu kiko pale, tunaweka hapo. Kwa lugha nyingine nakwambia itoe, weka hapo, iache hapo, lakini rudi ukaweke sawa na yule mtu. Mtu mwenye akili timamu kiroho, Roho Mtakatifu anapokukumbusha Kwamba kuna mtu fulani ana uchungu na wewe. Ile sadaka yako ili ikubalike, uone matokeo, iweke kwenye chombo. Ukitoka hapo piga simu, mwambie fulani, habari za leo, unakumbuka mimi na wewe kuna jambo tulikosana, naomba unisamee yaishe. Umefanya ile sadaka kiroho ikubalike. Lakini kama una ego ile mimi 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 mimi, huwezi kufanya jambo kama hili. Ikakubalika, akaiponya familia yake. Kuna mlo wa kushukuru. Yesu alivyomponya Lazaro, wanatheolojia hapa wana debate kidogo. Kwa nini ule mlo uliandaliwa wakati ule? Kuna makundi mawili ya theolojia. Kundi la kwanza wanasema ule mlo uliandaliwa kwa sababu Lawi alikuwa amepona. Kwa hiyo Lawi alikuwa ameponywa ukoma, akamwandalia Yesu mlo wa jioni. Kundi lingine linasema hapana, pamoja na hayo lakini ilikuwa ni shukrani kwa kumfufua Lazaro. Hebu angalia Yohana 12 fungu la kwanza. Siku sita kabla sikukuu ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alikoishi Lazaro, ambaye Yesu alikuwa amemfufua kutoka kwa wafu. Fungu la pili, nasoma Kiswahili cha kisasa jamani. Huko walimwandalia chakula cha jioni, naye Martha akawa anawatumikia. Lazaro alikuwa mmoja wa wale waliokuwa mezani pamoja na Yesu. Kumbe ilikuwa ni sherehe, lakini kuna mtu mmoja akaibadili sherehe, naye anaitwa Martha. Haya, tuendelea kuangalia hapo. Anasema basi Maria alichukua nusu lita ya marashi ya nardo safi ya thamani kubwa, akampaka Yesu miguuni na kuipangusa kwa nywele zake, nyumba yote ikajaa harufu ya marashi. Hebu turudi kidogo, kuna vitu vya msingi nataka uvipate kabla sijafikia mwisho wa somo langu. Namba moja, Yesu anaandaliwa sherehe. Wanatambua kile ambacho Kristo amekifanya, wanaelewa ule ukubwa wa kile ambacho amekitenda, wakamwandalia sherehe. Lakini wakati wameandaa sherehe, kuna mtu mmoja yuko hapo, yeye akaandaa. Kiswahili cha kisasa kimeweka vizuri, kile cha zamani hakijaweka kama hivi. Hebu tuangalie fungu la tatu. Basi Maria alichukua kiasi gani? Hebu nisikie. Alichukua kiasi gani? Naongea na watu au na binadamu? Alichukua kiasi gani? Nusu lita. Ni akina mama, kweli kuna mtu ambaye anaweza akapeleka marashi yake nusu lita? Yaani nusu lita hivi unapeleka kanisani, nusu lita. Lakini inawezekana kuna marashi ya bukubuku, yale ambayo ukipuliza mnapigwa chafya nyumba nzima. Nusu lita. Anasema nardo safi. Aishi hapo, ya thamani kubwa. Akampaka Yesu miguuni na kuipangusa kwa nywele zake, nyumba yote ikajaa harufu ya marashi. Kuna watu walikuwa wamekaa pembeni wakamtazama Yesu wakasema, tulidhani huyu mtu ni nabii, lakini kumbe sio. Mwandishi mwingine anasema nao wakasema, kama angelikuwa nabii angejua ni mwanamke wa tabia gani anayeigusa miguu yake. Kwa lugha nyingine, huyu mdada anafahamika mtaani. Ukimuona amesimama na mumeo unasali sala ya Bwana, usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Huyu mama anajulikana. Sasa anasema Yesu anaruhusu uchafu kama huu. Yule mama alipochukua ile chupa akaipasua, huwezi kuificha, akaimwaga kwenye miguu ya Yesu yote pale chini. Alafu akagundua hakujiandaa vizuri, maana ilitakiwa ile zoezi wakati anafanya vile ana kitambaa anafuta ile miguu ya Yesu. Ndipo akashtuka akakumbuka kuna nywele zake ziko hapo, akaanza kuipangusa ile miguu ya Yesu. Alafu Yesu ametulia. Huwezi kunielewa mpaka mchungaji Mmbaga aje nyumbani kwako au kwenye makambi, amekaa ametulia, alafu kuna mwanamke mnamfahamu ni kahaba, alafu anakuja kwa pasta, anapiga magoti, anamvua viatu, alafu anavua socks za pasta, alafu ukute hapo kuna mzee wa kanisa kutoka Tarime yuko pembeni tu anamwangalia hivi. Yaani kidogo amsogelea, mwambie hivi, unaelewa huyu ambaye unamvua viatu hapo ni nani? Nyanyuka haraka sana hapo. Usilete mchezo kwenye ibada hapa. Ametulia kabisa. Sikiliza nikwambie, unapokutana na Yesu akakutendea mambo, huwezi kunyamaza kimya hata kidogo. Matukio mawili muhimu. Tukio la kwanza ni kitendo cha Yesu kumfufua kaka yao, sio tukio dogo.
Najua wazee wa kanisa mnanisikiliza, wachungaji wako hapa. Ukiona kanisa matoleo yameshuka, mgogoro sio kwamba uchumi ni mgumu, hawajakutana na Yesu wakatambua alichowatendea. Ukikutana na Yesu huwezi kuambiwa habari ya asilimia. Yaani ukisikia mtu anaambia habari ya asilimia, panga asilimia, hajakutana na Yesu huyo hata kidogo. Yesu kutana naye anakubadilisha kabisa. Mama akavunja moja kwa moja nyumba yote. Sasa unisikilize rafiki yangu uliyeko hapa, harufu ikajaa. Nami nataka nikuambie leo, unawezaje kuvunja marashi kwa ajili ya Yesu? Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Pale kazini kwako, pale ofisini kwako, wewe mwimbaji, wewe shemasi, pale mtaani kwako, ni harufu gani inayosikika? Inakatisha tamaa. Unatembea watu, unawatembelea watu kwenye maofisi yao, alafu jamani, nimekuja hapa namtafuta fulani. Ah, Pastor Mbaga umekuja kutembelea hapa? Na mimi nimekuja hapa jamani, nimekuja namtafuta fulani. Sasa ile umegeuka unasikia wananong'ona nyuma, sema hivi fulani naye ni msabato. Yaani mpaka unawaza unasema hivi huyu wa kwetu ametuwakilishaje hapa? Kwingine ukifika unasikia raha. Mmoja nilifurahia ofisini kwake. Yeye ni mtu mkubwa ofisini pale. Tumefika pale kumsalimia. Wenzake wanaanza kushuhudia, wanasema, ah, mmekuja kumsalimia mtumishi mwenzenu. Huyu ndiye mchungaji wetu hapa. Harufu unajua kabisa harufu anayoitoa pale ni harufu kwa ajili ya uzima wa milele. Najua kuna mtu ananitazama sema, lakini mchungaji, mimi nitafanya nini ili harufu iwe nzuri? Kanuni ni rahisi kabisa. Kwanza, usianze kuwa mtumwa wa matendo yako yaliyopita. Unapotubu, amini umesamehewa. Namba mbili, shetani anapokukumbusha mambo yako ya kale, usiendelee kumsikiliza na kuongea naye. Usikubali hizo kauli. Namba tatu, tunaye Mungu anayeweza kubadilisha historia. Kama alimbadilisha Maria, kama alimbadilisha Paulo, kama alimbadilisha Musa, kama alimbadilisha Ibrahim, anaweza kukubadilisha na wewe pia. Anaweza kubadilisha. Shetani ana tabia kukumbusha dhambi zako. Atakuja na kunongoneza, hujasamehewa, hujasamehewa. Mwambie ninayo harufu mpya sasa ya marashi ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Jamaa Yuda anasema, kwa nini marashi hayo hayakuuzwa kwa fedha dinari 300 wakapewa maskini? Mwanauchumi Yuda anajua mahesabu vizuri kabisa. Yuda ingekuwa anaingia mbinguni, mimi sijui, Mungu ndiye anayejua. Ikatokea Yuda yuko mbinguni na mimi niko pale, ningemuuliza Yuda, ulijuaje bei? Yaani Yuda mpaka anajua gharama, ni mtaalamu. Niliwahi kuona watu wanapimishiwa ujuzi wa pombe. Jamaa analetewa tu pale kamrija kamewekwa, anasema vuta hiyo, akivuta Kaivanti hiyo. Vuta kidogo kidogo. Yaani majina list ipo ya kutosha kabisa. Lakini katokea tuwapange watu wetu hapa sasa hivi hapa, tupange tuseme tuna shindano. Mtakao upande huu hapa ni Agano la Kale. Nimeshaona kitu kifanyika. Hapa Agano la Kale, hapa Agano Jipya. Watu wanapangwa mstari. Ukisikia andiko lililotajwa au neno la Agano Jipya, unaruka kwenda Agano Jipya. Utaona watu wanavyochanganya madesa. Niliona hicho kitu mpaka nikabaki hoi. Keivanti anaijua. Please na anaijua. Anavuta hiyo anakuambia Pepsi, hiyo Pepsi. Hajaona hata yani kuvuta tu hiyo kwambia Pepsi. Akiletewa nyingine akivuta Coca, Coca, hiyo ni Coca. Lakini mwamshe usingizini, patokee tukio la ghafla usiku. Ghafla pop, ni kitu gani utaita kwa mara ya kwanza pakitokea dharura? Kitu gani utaita? Mtikisiko ule. Wale mnaosafiri kwenda Uchina na kwingineko, mnapita hapo juu hapo, mkafika kwenye eneo sijui ni Pacific sijui ni wapi, hali ya hewa ikabadilika na ukasikia matangazo ya ndege, sasa matumizi ya vyoo hayaruhusiwi.
Watu wote mkae kwenye viti, funga mkanda. Unaita mama, unaita Yesu. Maana mama hawezi kuja pale saa ile. Kipi ambacho utaita? Kile ambacho unakiita kinatuambia kwamba wewe una nani ambaye umemjaza katika fikra zako. Alisema hivyo Yuda si kwa kuwa alijali chochote juu ya maskini, bali kwa sababu alikuwa ameweka hazina, alikuwa mweka hazina, na kwa kuwa alikuwa mwizi, mara kwa mara aliiba kutoka katika hiyo hazina. Kwa mgogoro Yuda alikuwa anasema nimekosa hela hapa. Hiyo sio maskini. Sio kila mtu anayekuja kanisani amekuja kuabudu. Kuna mtu amekuja kupiga story apoteze mawazo. Kuna mtu amekuja kanisani utamuona kabisa amekuja kusali, lakini kuna kabinti anafukuzia. Anamwambia tuliwasiliana, akasema leo ataenda huko na mimi naenda. Dada zangu nilishawaonya mapema. Nikamwambia ukiona mtu anajidai Mkristo sana, mpe muda. Ukristo huwa hauwezi kuigiza. Itaenda, kuna saa itaishia katikati tu. Usitishiwe na Biblia nyingi alizobeba. Mpe time tu. Huwezi kuigiza. Kama kuna kitu cha kumwomba Mungu ni kwamba harufu yako iwe ni manukato mazuri mbele za Bwana, iwe ni manukato mazuri mbele ya watu wengine kila unapotembea. Wao walilenga mlo siku ile. Nimesoma hicho kisa, bado ninajiuliza maswali. Sijaona popote mwandishi anaelezea kwamba Yesu alikula chakula. Kwa sina ushahidi kwamba hakula au alikula. Ila ninachojua ni kwamba watu walimsumbua Mariamu, akabadilisha kabisa. Kila kitu kilibadilika saa ile ile, kikaelekea kwenye mrengo mwingine kabisa. Rafiki yangu uliyeko hapa, alitoa marashi ya nardo safi, sio kitu kidogo. Chupa hiyo ilikuwa na marashi yaliyoitwa nardo yenye harufu nzuri, yalitengenezwa kwa mmea uliokuwa India. Thamani yake ni mshahara wa zaidi ya mwaka. Kwa hiyo sio rahisi rahisi tu. Yesu anatambua na aliitambua ile zawadi. Na zawadi kubwa ambayo unaweza ukaitoa katika maisha yako kwa Yesu, endelea kuifikiria ndani ya moyo wako. Lakini Yesu akasema, msimsumbue huyu mama, mwacheni ayaweke kwa ajili ya siku ya mazishi yangu. Elewa nini cha kufanya sasa na nini cha kufanya baadaye. Wao walifikiri yauzwe kwa ajili ya maskini. Yesu anasema anaandaa mazishi yangu sasa. Wako watu wengi katika maisha ya kiroho wameharibu mambo yao ya mbeleni kwa maisha ya sasa. Hapa Mungu akusaidie sana. Elewa siku ya kufunga na siku ya kula. Sasa taabu ni kwamba kuna wengine siku ya kufunga ndio wanakula na siku ya kula ndio wanafunga. Kuna wakati wa kuomba unakuta ndipo mtu sasa na yeye ndio anafanya shughuli zake. Wakati wa shughuli ndipo anaomba. Yaani watu wanachanganya mafaili kabisa. Yesu akamwambia maskini mnao siku zote, lakini mimi hamnami siku zote. Wakorinto wa pili sura ya 6 fungu la 2. Mungu asema hivi, wakati wa kufaa nimekusikiliza, wakati wa wokovu nitakusaidia. Basi sasa ndio wakati wa kufaa, sasa ndio siku ya wokovu. Usipojua kutofautisha nini cha kufanya sasa, nini cha kufanya baadaye, vijana wengi wanakula mtaji wa baadaye sasa. Yaani kwa kifupi, kijana unanisikiliza, huu sio wakati wa kuwa na simu ya macho matatu. Huu sio wakati wa kuwa na kiatu cha 500,000. Huu ni wakati wa kutumia 500,000 kama mtaji ili uweze kufanya biashara. Saa itafika ambapo una kila kitu, nunua hata milioni 8. Inaruhusiwa. Lakini sasa huu ndio wakati wa kuwekeza. Huu ndio wakati wa kuwekeza huu. Kiroho ni hivyo hivyo. Wako watu ambao wanasubiria mpaka asikie amri imetangazwa, watu wote wanaabudu siku moja, ndipo anaanza kukimbia sasa, namtafuta Mungu. Na wale ndugu zangu, nikisema ndugu zangu mnanielewa, wako makini kusikilizia safari mbalimbali huko duniani. Leo ameelekea fulani, ameelekea Marekani kukutana na rais. Sasa, jamani tujiandae. Jamani, jamani tujiandae. Wamefanya kikao. Kuna kitu ambacho hapo unatakiwa ukielewe. Wao wanaongea habari ya vikao, unasahau kwamba dakika moja ijayo ya maisha yako huijui. Huijui. Juzi alikuwa anatusimulia Profesa Lekule, Pastor Izungu anamfahamu.
Anasema pale kanisani kwao kuna mtu alimwachia cheo cha msimamizi wa chama cha wanaume. Yeye profesa akawa muda wake umeisha. Anasema profesa anaumwa, ana changamoto za afya. Anasema yule bwana ambaye nimemwachia madaraka, anasema amesimama pale mbele anatoa matangazo. Anasema pale pale anatoa matangazo, nguvu zikamuishia. Anasema mimi naye umwa niko pale na mimi namwangalia, nguvu zimeisha, akashikwa, akatolewa hapo, akapelekwa hospitali. Anasema ilikuwa ndio mwisho wa maisha yake. Mtu mmoja anakuja hata bila aibu. Kuna watu hawana aibu dunia hii. Anamwambia profesa, wewe unaoumwa umwa hufi, au ambao wanaua wazima kabisa ndio wameondoka. Sikilizeni niwaambieni, inapokuja hoja ya maendeleo ya kiuchumi, fanya mipango kana kwamba utaishi miaka 100. Inapokuja kwenye hoja ya mambo yako ya kiroho, fanya uchaguzi wa kiroho kana kwamba mwisho wa maisha yako ni sasa hivi hapa. Kwa hiyo unapojua kwamba maisha yangu ya kiroho natakiwa sasa hivi hapa niweke kila kitu sawa na Mungu wangu, hutachezea hata sekunde moja ya maisha ya kiroho. Maana hujui dakika 5 zijazo mbele, sekunde 2 zijazo mbele, nini kinakwenda kutokea. Na hivi tunavyoongea hapa, kuna mtu unanitazama, kesho yako huijui. Na sio wewe tu mmoja, kuna mwingine unanitazama kwa njia ya television hapa ulipo leo. Ni kana kwamba Mungu anasema ninakusihi kwa mara ya mwisho, ratiba yako nimeiangalia haiko sawa sawa, tengeneza mambo yako leo. Naomba watu wote wasimame wakati huu. Naomba msimame. Naomba unisikilize vizuri. Mariamu alijua wakati wa kutoa marhamu yake au marashi yake. Alijua ni wakati ambapo Bwana yuko pale. Na Yesu akasema amefanya hivi kwa ajili ya mazishi yangu. Kwamba kuna watu walidhani Yesu, kana kwamba Yesu anataka kusema kuna watu wanadhani kwamba wakati ule watafanikiwa kunipaka mafuta lakini haitawezekana. Ila huyu amefaulu, maana amejua nini cha kufanya. Siku unaposikia kanisani wanatangaza michango ya kujenga kanisa, fanya. Usije ukasema nitafanya kesho. Kuchangia mikutano, fanya, hujui ya kesho. Lakini wito wa wokovu utii pale pale, maana hujui ya kesho. Wako wenzetu ambao wamedhamiria hapa kwa dhati, wakasema maamuzi yetu tunayafanya leo. Wao walifikiri wamemwalika Yesu kwa ajili ya mlo wa pekee sana, lakini kumbe ilikuwa ni wakati wa kufanya maamuzi mazito katika maisha. Wale ndugu ambao wanasema, mchungaji, leo ni siku yetu ya kubatizwa na tumeamua kwa dhati bila woga wowote, tuko tayari kwa ubatizo na majina yenu yalishapitishwa, naomba mje hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum. Tembea tuje hapa mbele. Unaweza ukamsindikiza rafiki yako. Tutaelekezwa tunasimama wapi na watu wetu wa media sehemu ambao ni sahihi. Njoni tu, njoni, njoni, njoni. Mungu awabariki sana. Hata kama jina lako halijaandikwa, lakini unasema na mimi nahitaji kubatizwa siku ya leo. Njoo tu. Sogea. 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 Kabla sijaita wito wa pili, sogea. Unasema nahitaji kubatizwa, maana sijui kesho yangu ikoje. Hata kama hujaandikwa jina, wewe njoo tu. Na walio nje naweza kuja, njoo tu, njoo ungane nasi. Hata kama uko nje, njoo. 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 Hata kama hujaandikwa jina, we njoo tu. Njoo. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda Yesu natoa. Rudia chorus, yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu.
Yote namtolea Yesu, yote namtolea Yesu, moyo wangu ni wa. Ninavutwa na upendo, ninavutwa na upendo, kwa hiyo najitoa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda, Yesu natoa. Inawezekana kuna mtu mmoja mahala fulani anasema, mchungaji, nasikia wito wa Roho Mtakatifu akiniita kabla hatujafunga hili ombi, natamani kuja kabla hujafunga, nahitaji kuja kwa ajili ya ubatizo. Hebu sogea mahali ulipo, njoo hapa mbele ujiunge na wenzako, hata kama hujahojiwa, we njoo tu. Viongozi wako hapa wataweka vizuri mambo yako. We njoo tu, njoo tu, njoo tu, njoo tu. Asante sana dada yangu, Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine mahala fulani anasema, mchungaji, nasikia Roho Mtakatifu akisema ndani yangu, kabla hujafunga huu wito natamani kuja, nasikia sauti ya Roho wa Mungu ikiniita. Sogea, sogea, sogea mahali ulipo, hata kama kule nje tunakusubiri. Sogea. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Wakati ukimsubiri mtu mmoja ambaye bado anapambana ndani ya moyo wake, wakati unamsubiri mtu mmoja ambaye bado anapambana ndani ya moyo wake, tunapoimba chorus yetu pale mwisho, tunaposema upendo wako ushinda, badilisha sentensi hii, badala ya kusema upendo wako ushinda, bali sema yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Njoo, tunakusubiri wewe. Yote kwako e Mwokozi, yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Rudia tena, rudia tena, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Unayeguswa njoo, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Tuna sekunde chache, fanya haraka, fanya haraka. Yote kwako e Mwokozi natoa sasa. Wakati mchungaji Lekundayo anapokuja hapa mbele kwa ajili ya kuweka wakfu ndugu zetu waliojitoa sasa, ninajua kuna mtu fulani ambaye bado Roho wa Mungu anasema nawe ndani ya moyo wako. Unasema, mchungaji, natamani kuja, natamani kuja, natamani kuja. Naomba uje hapa mbele kabla mchungaji hajaomba. Naomba uje, naomba uje. Na kabla tujafunga mikutano yetu hapo mchana, tutakuwa na kipindi maalum cha maombi cha kujiweka wakfu kwa Bwana, maisha yetu ya kiroho na kazi zetu, biashara zetu na majukumu yetu. Usije ukakosa wakati wa kufunga mikutano. Endapo kuna mmoja aliyesalia, wakati mchungaji anaomba, unaruhusiwa kutembea. Watu wamefumba macho, wewe tembea, uje hapa mbele, ujiunge na wenzako.
Baba yetu na Mungu mwema, watu wako wamekuja mbele na hawakuja kwa Pastor Mmbaga, walikuja kwako Baba.
Ndio.
Na hivyo tafadhali Yesu uliyewafia msalabani wapokee. Lakini Mungu wetu tunakushukuru kwa ajili ya mahubiri na mafundisho ambayo yameendelea hapa Makongo Juu, yakiwa yanaongozwa chini ya huduma za mambo ya familia. Endelea kuwabariki wote waliohudumu, na naomba endelea kuwabariki wote waliofanya kufanikiwa kwa mahubiri na mafundisho haya. Sasa Baba, namwombea mtu fulani, mwanamume au mwanamke, ambaye ameendelea kuhangaika moyoni mwake, akiamua na akikazana kufanya maamuzi kujitoa kwako.
Ndio.
Tafadhali msaidie, mtie nguvu, mfanye naye atambue wakati uliokubalika ndio sasa. Bariki mkutano mzima, na hata wale wanaodhani wamesimama wasaidie kuyachunguza upya maisha yao.
Yes.
Maana Daudi mtumishi wako alisema, "Ee Bwana, uchunguze moyo wangu, uone kama kuna njia iletayo majuto siku za mbele." Na hivyo tuhurumie Baba. Wakati mwingine tukidhani tumesimama, kumbe ndipo tunapokuhitaji zaidi.
Kabisa.
Bariki watu wako na walio na mahitaji mengine ya kiuchumi, ya kifamilia, ya afya, wahurumie na kuwasaidia. Tafadhali baraka zako zisipungue. Mkutano huu umekuwa mikutano ya pekee, endelea kubariki. Mbariki Pastor Mmbaga uliyemtumia, endelea kumtumia hivi nyakati zingine katika siku za mbele.
Amen.
Baba, neema yako na itoshe kwa kila mmoja wetu hadi sote tutakapokaribishwa katika makao yale ya amani. Narudia tena na tena kuwaombea waliojitoa, wapokee Yesu, wakumbatie kwa mkono wako wa kuume.
Amen.
Shetani asiwapokonye mikononi mwako tena. Basi acha tudumu katika mikono yako, katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Hallelujah. Amen. Bwana wabariki sana wote mliojitoa sasa.